Muungano wa Makanisa eneo bunge la Imenti Kusini wakishirikiana na wafanyabiashara kutoka Meru wamefanya maombi maalum ya amani. Viongozi hao wamewarai waumini kujitenga na vurugu na kuwa na uvumilivu. Aidha, waumini wametakiwa kuwapa nafasi sawa wagombea wanaosaka kura kisha kufanya uamuzi wao.
Ona, kuna OB number wanataka. Hello?
Niliona gari la mpinzani wangu ambao nalijua kabisa alikuwa ameegeza barabara upande wa pili, kwa sababu gari linajulikana, namba plate inajulikana. Na vile vile katika wale watu ambao waliniita mheshimiwa, tusaidie, tupe kitu, tupe kitu, ni vijana, ni sauti mbili, ni sauti ambazo nazijua kwa sababu ni vijana ambao wanakaa katika eneo langu la Mwitoti. Na vitisho vilianza huko nyuma. Lakini sikutarajia kama ni vitisho, nilikuwa naelewa ni mambo kawaida ya siasa. Katika siasa bila shaka mara nyingi huwa na vitisho kutoka kwa wapinzani na wale ambao hawakupendi. Lakini sikutarajia kwamba vitisho hivi vitafika kiwango cha kutaka kuondoa uhai wangu.
He was brought to the hospital by the police. It's not actually known what actually happened, but he had sustained some injuries on the chest and the back, and he had some pain on the middle finger of the right hand and some puncture wound on the posterior part of the thigh.
Kwa naomba wanasiasa, kama mnatafuta kura, mtafute kwa amani. Kila mtu anakimbia kivyake. Hakuna haja kutafuta mwenzako mtege nyara umpige kwa barabara. Naomba serikali kama inaweza penda ichukue sheria kulingana na ndugu yangu. Ndugu yangu ni ule mtu tumetegemea kwa familia.
Hiyo kitendo ambacho imefanyika inakera. So MCAs, tafadhali nawasihi mtafute kura kwa amani. Maafisa wa polisi, tafadhali, sisi kama wanamwitoti tunaomba ulinzi na mkuje msimame na sisi, na hata Oteng'o ana amani na ako at risk.
Niliandikisha taarifa katika kituo cha polisi. Nilikuwa natarajia kufikia saa hizi au maafisa wamekuja wamenifuata hapa ili niweze kupeana taarifa yangu kwa kina, kwa sababu ilikuwa ni OB nilikuwa nimeandika. Kwa hivyo natoa mwito kwa maafisa wa polisi, hasa sana huu msimu wa siasa ambao tunaelekea katika uchaguzi. Sio mimi tu, lakini wafanye bidii kuwalinda, kuwapa ulinzi.
Kwa hivyo mimi nataka polisi wafanye kazi yao. Siogopi, lakini polisi wanatakana wajue mimi natii sheria na sitakubali mtu kutumia kutii kwangu sheria kuumiza watu wangu. Tufanye siasa ya amani, tusije tukafanya siasa ya fujo.
Ningeliomba viongozi wetu Malava wafanye kampeni zao bila chuki yoyote, sababu kura zitapigwa na tutarimini kuwa wananchi wa Malava hatutahama. Na ningepea honyo wenye wale wako na nia kama hiyo, already watu polisi wako kwa ground na tutakuwa ndani na watajua. Ndio nimepea wale honyo wale wametenda kitendo kama hiyo,